Jina ambalo CCM wanastahili, hawapaswi kuitwa tena Chama cha Mapinduzi. Jina lao ambalo Watanzania nchi nzima wanapaswa kuwaita, jina wanalostahili ni Chama cha Mafisadi Tanzania. Wabadhirifu, wezi, wahujumu uchumi hawawezi kuacha vitendo hivi kwa kuweka hadharani, hawawezi kuacha vitendo hivi kwa kuona aibu. Tusichukulie ripoti ya CAG kuwa ni jambo la kawaida, kwamba CAG atatoka hadharani, atachambua ubadhirifu, ripoti itaenda kwa Mheshimiwa Rais. Huko Ikulu tutaambiwa tu taasisi ziwekwe hadharani ili zione aibu. Baada ya hapo ripoti itaenda bungeni, yatatolewa mapendekezo ambayo hayatofanyiwa kazi. Business as usual. Utafuata mwaka mwingine CAG naye atarudia kuonyesha udhaifu ule ule. Tuko katika mduara wa udhaifu mkubwa sana utekelezaji wa ripoti za CAG. Sasa ni wakati wa Watanzania kubeba wajibu wao wa kimapambano, kuzitumia ripoti za CAG kuikataa CCM, kuizomea CCM, kuionyesha CCM inaongoza utafunaji wa nchi hii. Na huwa namsikia ndugu yangu Mwigulu Nchemba wakati huo akiwa waziri wa fedha, sasa hivi ni waziri mkuu, alisema kwamba Watanzania wasiwe na wasiwasi, deni ni himilivu na hakuna Mtanzania yeyote atayekwenda kudaiwa fedha hizi kugongewa mlangoni kwake ili alipe deni la taifa. Hii ni adaa, huu ni uongo wa CCM, uongo wa serikali, kwa sababu deni hili hakuna kiongozi yeyote wa CCM wala kiongozi yoyote wa serikali ambaye atatoa fedha zake mfukoni kwenda kulipa deni la taifa. Hizi ni fedha ambazo Watanzania watakamuliwa mifukoni kutoka katika kodi, kutoka katika ushuru na vibano mbalimbali vya makusanyo ya fedha za serikali. Na ukichukua deni hili shilingi trilioni 110 ukaligawa kwa sensa yetu ya mwaka elfu babu cha miaka 80, kikongo cha miaka 80, kila Mtanzania popote ulipo, serikali ya CCM imetufikisha pahala ambapo kila mmoja tungemgaia wajibu wake katika deni hili angekuwa anadaiwa shilingi 1,800,000. CCM imetufikisha pahala pabaya sana. Kwa hiyo tunapaswa kuidhibiti serikali ya CCM